Mambo vipi brother?
Poa bro.
Kwa majina waitwa nani?
Majina naitwa C the Boy.
See the boy. Hii game ulianza lini?
Hii game kama sijakosea mnamo 92.
92. Ulianza kivipi?
Nilianza kivipi?
Yaani mpaka ukaingilia kwenye mihadarati kuvuta heroin.
Company, marafiki, nilikuwa na marafiki ambao wanatumia hivi vitu na mimi nilikuwa ni mvutaji bangi.
Eh, eh, eh,
Sasa kila nikichukua ile bangi nilikuwa sijui, baada ya kama mwezi na nikaja kushtukia kuwa nimeingiza kwenye haya madawa.
eh. Okay. Na baada ya hapo ulionaje mambo yake, yani vile inavyokupeleka? Ilikuwa inakupeleka sawa ama kuna vitu pengine ulikuwa unakuta pengine vimeenda vibaya sasa wakati mwingine?
Ilikuwa inanipelekaga sawa kwa sababu ilikuwa hela ipo,
Ulipoanza ilikuwa kazi yako iko sawa, unapata hela?
ilikuwa kazi yangu ni sawa, unaona.
Eh, eh,
Kwa hivyo ilikuwa haijanizengua
eh. Na umepitia changamoto gani kwenye jamii kupitia hino shughuli, katika hino game?
kwa sababu duniani hakuna mzazi ambaye atafurahikia mtu wake avute hivi haya madawa.
Eh,
Kwa hivyo nyumbani ilikuwa utata hadi ilifanya mpaka nyumbani nikakosana na watu, nikaa naishi kivyangu, nikajitafuta kivyangu kimaisha.
eh, eh. Na ilikuwa unaweza kaa muda mrefu bila kufika hata nyumbani kuwasiliana na familia.
Unasahau kabisa kwa sababu wewe akili yako ukiamka unatafuta hii kitu. Unafanya kazi lakini unajua kuna kitu inakudai.
Na unaweza kweli kuishi na bibi na watoto kama unaendeleza hizi game
Hata unaweza kuishi ukijipanga, lakini mwisho utaharibikiwa
kwa sababu ya haya mambo?
kwa sababu haya mambo.
Na pengine wahuni, kuna watu ambao pengine unawajua marafiki zako washawahi kuwa katika hizi game wakadedi kwa sababu ya haya mambo pengine.
Sasa matatizo yake ndo hao, mnakuwa wengi, lakini baadaye wengi sana tumebaki na majonzi tu.
Eh,
Mchanga umekula watu wengi sana kuhusiana na haya madawa, hadi hata mpenzi wangu pia kwa mmoja wa watu waliofariki
mpenzi waliofariki. Ni kitu gani kilimuua mpenzi wako?
alikuwa ni mbwengaji
Mtu wa kufanya injection.
injection,
Kwa hivyo injection ndio ilifanya mpaka akafariki.
akafariki, na hata marafiki zangu wengi, kwa sababu sote tulikuwa ni mateja ya injection.
Eh, eh. Na mpenzi wako alikuwa anafanya kazi gani mpaka apate kupona naye, ama alikuwa anakutegemea wewe?
Alikuwa ananitegemea mimi na yeye alikuwa ni steda beach.
Anafanya kazi kwa watalii baharini, yeye ni steda.
Gari
Okay, very good. Na wewe kazi yako ilikuwa ni kuuza wakati wa kitambo.
au ndio nilikuwa nauza penda,
Eh, lakini baadaye ukajaona pia si kazi nzuri.
ndio ikaingia urahisi, ndio hiyo penda ndio ikafanya urahisi tukaingia kwenye hivi vitendo.
Eh, kweli. Na ushawahi kuwa pengine gangster katika life yako, pengine muuni?
Hiyo ni lazima ukiwa kwenye haya maisha ya madawa, lazima ugangsta utapitia, kwa sababu unataka hela upone.
Eh, eh, ni kweli.
Hii kitu huwezi pewa bure.
Na inabidi unamkaba mama, pengine uko na pochi lake urambe ndio uweze kupata kipono.
Hata wacha mama, hata wazee wenyewe mababa.
Eh,
Maanake kipindi hiyo wanawake wanapewa, sisi tulikuwa tunaamini mwanamke anapewa na mwanaume. Sasa sisi tulikuwa tunashika wanaume, ndio tulikuwa tunapata hela na tumeana na hiki hiyo maneno ndio imefanya mpaka hata marafiki zetu wengine wamepoteza maisha, sababu kwenye harakati ya kutafuta hizo hela.
eh, eh. Ni kweli,
Unajua hii ni kamare, na kamare hii wewe hukuli, wewe unaliwa tu.
ni kweli. Eh, ni kweli. Huu ni kama uchawi ambao hautopoleki.
Huu ni uchawi wa Kipakistani.
Eh, lakini tunaomba haya mambo yataisha tu kwa uwezo wa Mungu.
Bora tumweke Mungu mbele, na wewe mwenyewe ukiwa umechoka kutokana kwenye hivi vitendo vya madawa kulevya.
Eh, eh,
Unajua hata ukiambua acha acha, itakuwa anaingia huko akitoka huko.
ni kweli.
Lakini ukiwa umechoka, umeona sasa hii kitu nimechokana nayo, na ukipata mshauri inakuwa urahisi kuachana nayo.
Eh, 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 ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na unaonaje kama sasa hivi kuna vijana wengi tunaona wanaingilia hizi mambo sana, wakati tunashangaa ni kwa nini hao vijana wanaingilia hizi mambo, hawajui dhiki zake ama ni kwa sababu gani, ama wanajiona wao pia ni wahuni pengine.
Ni wengi wajua kwa sababu gani?
Eh,
Hawajui dhiki zake, alafu ni watu wanapenda kuigiza, unaona.
aha, eh,
Alafu vizazi vya sasa hivi vya kuigiza. Sasa ukikuwa mjinga na ile society mnaokaa nao, basi mazingira
mazingira, kweli.
wengi wanakuwa wanaingililia hivi vitu kwa sababu anaona fulani anafanya na yeye anataka ajaribu hii kitu, kwani iko vipi?
Eh,
Na wengine wanadanganyana, ukishakuwa ukikula hivi vitu ukilala na mwanamke wewe, yani sasa hiyo ndio inadanganya vijana.
eh, eh, haumalizi haraka.
Ati kwa sababu atamridhisha bibi yake, demu wake.
Atamridhisha bibi yake, demu wake, msichana wake.
Ni kweli.
Inakuwa ni urahisi kuingililia kwa sababu nataka kujaribu kuona ni kweli. Na hii kitu kama ninavyokuelezea, hii si uraibu, hii ni drug malaria.
Kweli.
Ya iko na harusi. Ukivuta siku 3 unakuwa tayari ushaingia kwenye gurudumu.
Ni kweli.
Hii ni albadili ya Kihindi.
Ni kweli. Alafu utakuta wengi wao wenye kuuza huwa hawavuti, lakini sisi ambao tunanunua ndo wanatuharibia maisha yetu.
Hawavuti wengi wenye kuuza, lakini hiyo inakuwa ni 15%.
Ni kweli.
75, 85 watoto wao wanakuwa nao wanalipa.
Hiyo si unajua Mungu analipiza pia.
Ndio maana
Maanake wanatuharibu watoto wa wenzao, wakati wakiona wao watoto wao watakuwa wanaishi vizuri siku zote.
ndio nao watoto wao wanaingia, asio wa kike wa kiume wanaingia, kwa sababu si ameharibu jamii hata wake.
Ni kweli.
Na ndio kama nilivyokuambia hapo awali, vijana wanaigiza sana, kuta hivi vitu vinauzwa nyumbani, kwani hawa watu wanasikia nini hadi wanakwenda mbio, wengine wanaiba, wanafanya nini, wanakula hivi vitu ni vitamu vipi, inabidi anajaribu, na mwingine anadanganyana, oh, hii bana, ukivuta ukipata demu ile mbaya nini.
Kweli.
Sasa ndo kama hiyo.
Alafu hawa jamaa wa methadone, unaonaje vile ambavyo kama mtu ambaye anataka kwenda pale kuanza kunywa methadone huwa anachukua muda mwingi sana kusumbuliwa wakati mwingine? Ndio maana vijana wengi wanasema sisi janga tunataka tuliache, lakini hawa madaktari wa methadone wanatusumbua sana, ndio mpaka wakuchukue. Hiyo ni kweli ama ni propaganda za watu?
Hiyo ni kweli, ni kweli, unasumbuliwa, uambiwa uende ukapimwe kohozi, ukapimwe nini nini, ndio uje uchukulie, ndio uje uchukulie, kwa sababu wenyewe methadone hauwezi ukanywa mpaka upimwe, ujulikane nguvu zako ziko vipi kimwili.
Uchukuliwe. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kama unaelewa, ukiwa mvumilivu utaikunywa, lakini kama sasa wewe unataka kuinywa kama steam, ndio unaona unasumbuliwa.
Ni kweli.
Lakini kama unataka kweli, umechoka na madawa, na ile ni dawa lakini ya bure. Sasa wengi wanaingilia kule kistimu, lakini ile inasaidia. Ukifuata maagizo ni rahisi sana. Unaweza anza 80 ukapiga wiki ukareduce ukawa 60 ukapiga 35, ndo unashuka hivi, na ndo rahisi unaacha na unakuwa mwanadamu wa kawaida.
Alafu kuna watu wengine wanasema tukinywa ile methadone huwezi wacha, maana ukikosa methadone ati ni sawa na junkie ambaye amekosa heroin kama amekosa methadone.
Sasa hao ni wale wanakula viazi, wanakula geji ya juu, ndio inakuwa ngumu kuacha, kwa sababu yeye ameipenda kama stimu. Yeye anakwenda kunywa, sio kuwa ati imsaidie atokane kwenye haya maradhi. Yeye anakwenda kunywa aongeze stimu. Sasa mtu kama huyo si inakuwa ngumu kuacha.
Ni kweli, ambapo watu kama ndo tunataka ile dawa iwe itasaidia watu, ndo vizazi vya kesho visiweze kuingilia hino kitu, na hata wale wenye kutumia pia wajue huu uzima tuweza wapi, tuachane na haya mambo, at least tutengeze kizazi cha kesho. Manake bila hivyo society na community zitatukataa sana.
Lakini methadone ukifuata maagizo, kila kitu kama ninavyokuambia, ni rahisi sana kutoka kwenye haya majanga. Na ukitoka kuachana na hii, usikae idle. Kwa sababu gani? Wengi si tunakuwa tuna relapse kwa sababu wewe umeachana na hii vitu, alafu unakaa mitaani, alafu unafanya shughuli shughuli kidogo kidogo, unajikuta marafiki ni wale. Yani to change the company is better to reach to be out of this fucking shit.
That's true. That's true. So it's good to leave these things and to be far away from these people
Far away for to look for some another job there To make future.
to make future. And because also idleness is caused somebody to be back in this game.
Ndio maana yake idleness. Na idleness, na hata unaweza kuwa una mpenzi wako unampenda sana, alafu akaja pengine ukamwona yuko na rafiki yako na wewe umeacha. Sasa automatic ni rahisi sana kukurejesha kwenye haya madawa.
Kweli. Kwa hivyo ni lazima ujitahidi sana.
Ujitahidi na uwe mvumilivu, uwe mvumilivu na uwe unaomba Mungu. Na sala ukiweka mbele, mi naona ndio inakuwa urahisi kutokana na hivi.
Inshallah. Maanake wewe sasa ni recovered junkie, wewe hauvuti tena.
Mimi sasa hivi ni recovered junkie, nashukuru, na bado siwezi kusema sana kwa sababu na muda kama miaka 2 naomba Mungu.
Sawa, naomba Mungu akuzidishie uache kabisa, yani usiweze kurudi kabisa huko.
Amin, amina, amina.
Inshallah. Poa. Anza tena mwanzo. Haya, kwa vijana wengine
Kwa sababu hata sasa hivi sisi imekuwa mwelekeo mzuri, kwa sababu kuna wale vijana wanaingililia kwenye haya madawa kulevya. Tumewaendeleza, kama kuwa cancel. Nimewaambia nyinyi mnaanza hivi vitu, sisi tulivianza na hivi vitu, manake nimemwambia wewe wacha sasa hivi unavuta white, sisi tulikuwa tukivuta brown, ambao hiyo ilikuwa rosto yake ndio kubwa mpaka yani, na inataka pesa.
Anguka.
Ukiwa una pesa itabidi ufanye mambo yote mabaya ili upate hii kitu. Sasa vijana tunawaelezea, tunajaribu kuwahamasisha, kuwahamasisha kuwa hii kitu si nzuri, na wengine wanasikia, na tuna imani wengi watasikia, kwa sababu wanaona mifano kutoka kwetu sisi wakubwa zao kuwa hii kitu sio nzuri. Kwa hivyo tunaomba Mungu, wajua kila kitu tuweke Mungu mbele, na Mungu pia atatusaidia.
Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Na hii methadone tokea iletwe kwa serikali, ninaona watu wengi
Nao Na unaonaje kuhusu madada zetu ambao wanatumia hizi vitu, wanapata msaada gani ama wanapata vipi hela zao za kuishi?
hawa madada zetu wanaotumia hivi vitu, mimi through experience yangu nilipokaa maskani, nilipokuwa nikitumia hivi vitu, mi naona mwanzo hii kitu especially kwa women haifai. Wanapata mitihani migumu, inabidi anaamka kwao huko, amekuja maskani, amempata mtu, inabidi mtu anaolewa na mtu ambaye hata sio type yake, kwa sababu anataka kupona. Unaona, kwa sababu anataka kupona, anabidi afanye gono ili apone, na baada hapo akishapona, wengine wanakimbia hata makwao, wanakuwa wanalala maskani kwa sababu yeye anataka kupona. Yaani usawa kwa jamii, madawa sio mazuri, na special kwa wanawake inakuwa muadhara sana. Unatoa mapenzi kwa mtu, unaweza toa mapenzi kwa mtu ambaye hata utegemei, kwa sababu ni arosto ndo inakudrive. Wanawake wengi wanaathirika sana na haya madawa.
Na ndio inawafanya wengi wao wanashikwa na magonjwa ya zinaa kwa sababu ya matendo kama haya, kwa sababu ya hizi vitu.
Kwa sababu atapata mwingine atamwambia mimi niko na sachet kama 5, nataka kavu kavu, na haja aenda pima naye, na kwa sababu yeye yuko mentality yake ni ya arosto, atakubaliana naye, kumbe yule mtu anamuumiza, yeye hajui. Na tena ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Atalala na huyu, kesho alale na huyu, alale na huyu, inakuwa pale pale wanazungushiana magonjwa. Naona hata wengine pia wakijitia huku kwa methadone wanasaidika, wanakuwa wazuri, na kama hawana ugonjwa Mungu pia anawasaidia. Kwa sababu hata kwa jamii ya kiume, ukiwa we hujaoa na umeingililia madarati, ujue we ndio hutooa. Mtu asikudanganye, hiyo unakuwa we huwezi oa tena ukishingilia imageni. Ukiwa hujaoa umeingilia madarati hutooa. Na wanawake ndo wanaathirika sana. Ukiwa hujaolewa umeingilia hivi, hakuna tena mtu. Inabidi sasa wewe unakuwa unaenda huko, wenyewe wanasema wanaenda mabichi kutafuta sijui nini ili apone, na akifika huko pia akikosa, inabidi afanye mapenzi na makaka zake ambao wako uwanjani, ndo anatafuta mtu kama anayeuza alale naye kwa duni thamani ili apate. Kwa hivyo hii ujue ni drug malaria.
It's very bad for the people to use it.
Binadamu yoyote hairuhusi hii kitu, sio nzuri.
Hiyo. Kwa hivyo ungewa advise vipi vijana wa kesho wanaoinukia?
Mimi ningependa wacha kuwa ni hii kitu kwa jamii sio nzuri. Yaani kwa jamii kitu sio nzuri. Mimi na hatari wasijaribu. Na chanzo cha kuingilia hii madawa, wajua vijana wengi wanapenda stimu nyingi. Sasa inabidi anamuona mwenzake pale anakaa anayoyoma, amekula Rohypnol, sijui Cospam, ndo yeye pia anaulizia, anataka kama vile, ndo anakuwa urahisi kuingia hii kwenye haya madawa kulevya na jamii. Na idleness ndo inachangia sana pakubwa.
Sawa sawa ndugu yangu, nimekubaliana na wewe na naona hii yetu tumemaliza kwa hapo. Tunaomba Mungu ajalie vizazi visiweze kuvuta hizi vitu.
Tunaomba hata maserikali pia tusaidie sana kwa maisha hawa vijana, watupe uwezo hata sisi pia tuzidi kuwabusti vijana. Hizi changamoto wajua zote ni ujana. Unaona sasa mzungu anakwambia kill them before he grow.
Unaona? Sasa tuanze nao kabla hawajakomaa kwenye haya madawa, na Mungu pia atasaidia inshallah.
Inshallah. Amin ndugu yangu. Sawa.